Kama hujabonyeza neno subscribe, fanya hivyo, lakini ubonyeze pia alama ya kengele, maana kwa kufanya hivyo utakuwa ukipata ujumbe kila tutakapokuwa tukiupload video mpya kwenye hii channel yetu. Instagram pamoja na Facebook, huko tunapatikana kwa jina la Rgs Tv Official. Okay, sayari yetu huitwa Dunia na ni moja ya zile sayari 8 ambazo hulizunguka jua na kufanya kile ambacho kinaitwa mfumo wa jua ama solar system. Nimesema sayari 8 kwa sababu tulikuwa na sayari 9, lakini kutokana na maamuzi ya wanaanga waliokaa kwenye mkutano wao kule Paris, Ufaransa, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2016, iliazimiwa kwamba sayari ya Pluto isiwe tena moja ya sayari zinazotengeneza solar system yetu, wakidai kwamba imekosa sifa kadha wa kadha za kuifanya iwe sayari. Badala yake wakaamua iwe kwenye kundi la sayari mfu, yani dwarf planets. Kwa hiyo solar system yetu kwa sasa ina sayari 8 pekee. Hivi unajua kwamba kuna solar systems zingine huko angani zaidi ya hii ambayo tunaifahamu, hii ya kwetu inayoitwa solar system? Unapaswa kufahamu hivyo. Mpaka juzi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021, tayari wanasayansi wameshagundua kwamba kuna solar systems nyingine ambazo kwa idadi ni 3595. Katika solar systems hizo kuna solar systems 803 ambazo zina sayari zaidi ya moja. Hizi solar systems ambazo zina sayari zaidi ya moja huitwa multiplanetary systems. Sasa sayari zilizo nje ya solar system yetu huitwa exoplanets ama extrasolar planets. Mpaka hiyo tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2021 tayari kuna takriban jumla ya exoplanets 4864. Sasa basi, katika hizi sayari zilizo nje ya solar system yetu kuna sayari ambayo huwa inapata mvua, lakini sio mvua unayoifahamu wewe, ni mvua ya chuma. Sayari hii imepewa jina la WASP-76b. Hii ipo umbali wa miaka 640 ya mwanga kutoka hapa duniani. Sayari hii ni tidally locked. Tukisema tidally locked, maana yake upande mmoja wa sayari ama tufe husika unakuwa ni mchana siku zote na upande mwingine huwa ni usiku siku zote. Kwa maneno mengine ni kwamba upande mmoja hulitazama jua au kile kinachozungukwa siku zote. Hali hii husababishwa na spidi ya rotation kuwa sawa na spidi ya revolution. Fikiri kwa mfano, siku moja ya dunia yetu ingelingana na mwaka mmoja. Ina maana kwamba spidi ya rotation ingekuwa ni slow sana kiasi kwamba ingekuwa sawa na revolution yake, hivyo kusababisha siku moja kuwa ndefu sawa sawa na mwaka mmoja. Ndio maana hali hii ya tidal lock huitwa synchronous rotation. Sasa basi, katika sayari hii ya WASP-76b, ule upande wa mwanga ama mchana tu huwa na joto kali ajabu hadi kufikia nyuzi joto 4400 centigrade, na ule wa usiku huwa na joto la centigrade 2400. Katika sayari yetu ya dunia, wastani wa joto la hapa duniani ni centigrade 61. Sayari hii inajulikana sana kwa kunyesha mvua ya chuma. Kutokana na joto kali mno, ina maana kwamba vyuma vilivyoko huko katika sayari hiyo huyeyuka na kuevaporate, kisha hupeperushwa na upepo mkali wa huko hadi ule upande wa pili wa sayari hiyo, ambapo huko ndio usiku, kisha huganda na mwishowe kunyesha tena kama mvua, lakini ni mvua ya chuma. Ni Raphael Mtui, asante kwa kutusikiliza, asante kwa kutufuatilia na hongera sana kwa kujifunza pamoja nasi. Hiyo ilikuwa ni maajabu ya sayari ambapo mvua ya chuma inanyesha.